Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINATV. We know what you need.
Mwenyekiti wa chama cha Chadema Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu ameeleza wapi alipo dereva wake Adam Bakari ambaye alikuwa naye wakati aliposhambuliwa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana mwaka 2017 jijini Dodoma. Akizungumza leo Mei 9 mwaka 2023 jijini Dodoma, Lissu amesema dereva wake yupo Ubelgiji aliyopatiwa hifadhi na serikali ya nchi hiyo. Lissu amesema kipindi alipopata matatizo alienda na dereva wake nchini Ubelgiji. Aidha, Lissu amesema dereva huyu anaendelea vizuri nchini Ubelgiji na amepatiwa mafunzo ya lugha na serikali ya nchi hiyo, na kama kurudi hapa nchini atarudi muda wote, kwani hapa ni nyumbani kwao. Lissu ameongezea kwa kusema kwa kuwa serikali imemhitaji dereva huyu kwa ajili ya ushahidi kwa jeshi la polisi, inabidi mwanasheria mkuu wa serikali aandike barua kwa mwanasheria mkuu wa Ubelgiji ili kumwambia arudi hapa nchini kwa ajili ya kutoa ushirikiano. Hayo ni maneno ya Tundu Lissu aliyoweza kuzungumza kuwataka serikali kama inamhitaji dereva wake, lakini pia amepitia ukurasa mwingine akaenda kuangalia gari lake, lakini pia ameshangazwa na marisasi yaliyopigwa kwenye gari yake 30 na kuwa imemshtua sana mpaka leo hii yuko hai. Amezungumza na waandishi wa habari leo kule Dodoma, lakini mimi
Kama mnavyofahamu, gari yangu ambayo nilishambuliwa nikiwa ndani yake tarehe 7 Septemba 2017, baada ya shambulio lile ilibidi gari iletwe polisi kwa ajili ya kuhifadhi na kwa hatua zingine za kipolisi. Na hii gari imekuwa chini ya ulinzi wa polisi na chini ya possession yao kwa muda wote huo tangu hiyo siku. Na mimi binafsi nilikuwa sijawahi kuiona kabisa. Nilikuwa nasikia tu kwamba nilipigwa marisasi mengi, lakini nilikuwa sijawahi kuiona. Sasa nilifanya mawasiliano na uongozi wa jeshi la polisi la mkoa na afande RPC pamoja na maafisa wake, na leo wameniwezesha kuja kuliona kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nimeiona hiyo gari kwa mara ya kwanza leo, na ina matundu 30 ya risasi. Imenipa shida sana kwamba risasi zote zile zilielekezwa kwenye mwili wa mtu mmoja. Imenipa shida sana. Lakini ndio hivyo. Kwa nimeiona. Kinachofuata, tafanya mawasiliano na uongozi wa jeshi la polisi ili niweze kuja kulichukua, waweze kunikabidhi na mambo mengine yaendelee, maisha yaendelee. Nafikiri kwa sababu kumekuwa na maneno maneno kwamba polisi wanalikataza, wanalikatalia, naomba niseme wazi hapa kwamba polisi hawajawahi kuwa na hilo wazo la kunikatalia kuchukua gari yangu hata kuiona. Ni tu kwamba shughuli ni nyingi, kija tunakuta wana shughuli zao na wana shughuli nyingi, lakini leo imewezekana, na naomba niwashukuru maafande wangu wa jeshi la polisi Dodoma kwa kulitunza muda wote huu na vile vile kwa kuniwezesha kuliangalia, na tusaidiane tutengeneze utaratibu wa namna ya kulichukua ili tuendelee na shughuli zetu zingine.
nikumbushe kitu kimoja, ili kupata habari kama hizi, update kama hizi, fanya kusubscribe, comment na kushare kuwa mtu wa kwanza kuwa unakuwa unapata habari kama hizi.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, Comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BINA TV. Kwa ingia BINA TV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BINA TV na mimi ni Said Said.